Kevin Patrick Yondani Cotton, beki ambaye anazeeka na utamu wake, beki ambaye anazeeka na kiwango chake kikubwa sana, zaidi ya miaka 30 ambayo anayo, lakini bado ameendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa misimu kadhaa na ameendelea kufanya poa ama ameendelea kwenye kuwa na kiwango kikubwa ambacho ame maintain na nafasi yake ambayo amekuwa akiichezea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa kifupi, wenyewe wanajangwani wanasema kwamba Yondani hana mpinzani. Kwa kifupi ndivyo ambavyo imekuwa ikizungumzwa. Ametoa ahadi kwenda kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga kwa msimu huu 2019 2020 akiwa kama nahodha wa klabu hiyo ya Jangwani. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi hapa Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Mkaribishe rafiki yako na ndugu yako, mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo taarifa hizi atazipata kwa wakati bila zengwe yoyote. Kevin Patrick Yondani Cotton, beki mmoja makini sana ambaye amedumu kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, ambaye anazeeka na utamu wake ama ambaye umri unakwenda lakini kiwango bado kinaonekana ndo kinazidi kupanda kila siku ama kila wakati. Beki huyo mwenye nafasi kubwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ndiye ambaye nahodha wa Yanga kwa msimu ujao, ameahidi makubwa na amekiri kwamba kikosi hicho kimesheheni mastaa kibao ama wachezaji ambao watakuwa na ushindani kwa msimu ambao utaanza mwezi wa 8, nazungumzia Agosti mwaka huu 2019. Mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba amesema kuwa ana uhakika kwamba timu hiyo itacheza soka la kueleweka na la kuvutia sana, tena soka la kisasa kutokana na kusajili mafundi ambao wanajua kuchezea mpira ambao wametua ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia amekiri kwamba nafasi yake kuna ushindani mkubwa kutokana na idadi kubwa ya wachezaji waliosajiliwa, lakini hajawahi kufeli wala kuweza kuhofia kuweza kushindana kwa sababu mpira ndiyo kazi yake. Na Yondani anasema kuwa kwa kutoa mifano wa timu ya taifa ambayo huitwa wachezaji wengi na baadaye yeye kupenya katika kikosi cha kwanza kiulaini kutokana na kigezo ama kutokana na vigezo vya makocha ambavyo vimekuwa vikimtazama zaidi Cotton, ambaye atapambana na mastaa kama Ali Mton Sonso ambaye ametokea klabu ya soka ya Lipuli, lakini pia yupo Mrundi Mustafa Suleimani ya ambaye yeye ametokea APR kutokea pale nchini Rwanda. Lamine Moro, mmoja kati ya beki ambaye pia atakuwa akicheza ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia Yondani anasema kwake yeye hana shaka na swala la kikosi ama kukosa namba ndani ya kikosi hicho, kwani uwepo wake tu Yanga unatosha kuweza kuisaidia timu hiyo kufanya vizuri, iwe kwa mawazo ama kwa kucheza. Kwa hiyo hata kama atakuwa amekalia benchi, lakini mawazo yake yanaweza kuweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kufanya vizuri zaidi. Wacha ni mnukuu Kevin Patrick Yondani Cotton, anasema hivi: katika maisha yangu ya soka sio mara ya kwanza leo kukutana na mabeki wengi na wazuri. Hata ndani ya timu ya taifa huwa naitwa mabeki zaidi ya watano au sita wa katikati, lakini mwisho wa siku wanaotakiwa kuanza huwa wawili katika wawili na mimi huwa nipo pembeni yao, amesema Kevin Patrick Yondani. Akaendelea kusema kwamba jambo kubwa kwangu ni kuhakikisha nafanya mazoezi bila ya kuwa nini kitatokea, kwani niko tayari kwa kuisaidia Yanga kwa hali na mali ya wakati wowote kwa namna yoyote ile. Kocha yeye ndiye anaweza kuamua yupi aanze na yupi asubirie, lakini mwisho wa siku kila uwepo wa mchezaji kati yetu anasema kwamba una umuhimu wake. Amezungumza Kevin Patrick Yondani Cotton, beki tegemeo ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia beki tegemeo ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Beki ambaye umri wake unakwenda lakini kiwango chake bado kinaonekana na anaonekana bado ana umuhimu mkubwa ndani ya klabu yake pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Kevin Patrick Yondani Cotton. Una maoni gani juu ya ambacho amekizungumza Kevin Yondani, lakini pia ahadi ambayo ameitoa kwenda kwa klabu yake ya soka ya Yanga pamoja na wapenzi na mashabiki wa timu hiyo? Andika maoni yako, mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza Andikia. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Njoo Twitter pale na Instagram nitafute, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tukutane tena wakati mwingine.